Zaidi ya pale tulionana mwaka jana na Mungu amenionyesha mwaka huu tuwe tena pamoja mwezi wa kwanza, na nina matumaini ya kwamba kuna baraka ambayo Kristo ameandaa juu yako. 50%. Bwana Yesu asifiwe sana. 60%. Bwana Yesu asifiwe sana. 80%. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri unasema amena zaidi ya jirani, Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka upandishe amena ya 2021. Bwana Yesu asifiwe. Zamani tulikuwa tunafunzwa vibaya ya kwamba wakati Mungu anasema mwanamke ni msaidizi, tulikuwa nafikiria kwamba Mungu alionea mwanamke. Kumbe Mungu aliona ya kwamba kuna mambo mengi mwanaume hawezi kuweza. Inaomba alete mtu ambaye atamsaidia kusudi afikie pale ameshindwa kufika. Ndio maana mwanamke ni mtu wa thamani, sababu hakuna mwanaume anaweza kuweza kitu bila mwanamke wa nguvu nyuma yake. Na Wafaransa wanasema derrière un homme fort il y a une femme forte. Alafu acha nikwambie mwanamke mmoja ya kwamba hauko mdhaifu, wewe ni mtu wa nguvu kuliko watu wa dunia hii. Ingine neno ilikuwa navunja mwanamke moyo wakati Biblia inasema wewe ni chombo kidhaifu. Hapana, watu walikuwa wanaelewa vibaya tu maandiko. Mungu kusema wewe ni chombo kidhaifu, sababu kitu chote cha thamani kina udhaifu wake. Mmoja aseme amen. Ongeza amen ya juu. Kila kitu cha thamani kina udhaifu wake. Udhaifu unaonesha nguvu yetu inayofichwa ndani yetu, inaomba tukamate na thamani. Mungu alitaka kuonesha uthamani wa mwanamke, ndio maana akasema chombo kidhaifu. Na Yesu alikuja kukorejea ili akaonesha ya kwamba mwanamke ni mtu mwenye nguvu. Tujirushie makofi mama, tujirushie makofi mazuri. Nashukuru kwa kongamano hii ya wamama kupata aliko ya community hii. Ninashukuru baraza kwa neema ile mmenipatia. Mungu awabariki aliyeita. Tutasoma leo somo inasema sagesse, manière et expression d'une femme. Sagesse, manière et expression d'une femme. Hekima, namna na usemi ya mwanamke. Hekima, namna na usemi ya mwanamke. Ni hiyo mambo tatu tutazungumza baadaye. Nitapana mashauri fulani kwa wanawake ambayo inaweza kusaidia. Ndio maana nitakusihi sana usiwe haraka kwenda, sababu leo utasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza amena yetu. Hekima na namna za mwanamke na pia usemi wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke bora, kwanza kwa kuintroduce somo yangu, sio mwanamke mrembo wa sura. Mwanamke bora sio yule ambaye tunamuona ni mwekunda wala mweusi. Weusi wa mwanamke wala unene wala ufupi ya mwanamke haionyeshi ubora wake, lakini ubora wa mwanamke na urembo wa mwanamke unatafsirika wala unaonekana kwa njia tatu: kupitia hekima zake, kupitia namna yake ya kuishi na kupitia pia usemi wake. Unaweza kuwa mrembo sana, lakini maneno yako haiko marembo. Kubaliana nami ya kwamba mwanamke anaweza kuwa mwekunda sana, lakini hekima yake haiko mwekunda. Kubaliana nami ya kwamba mwanamke anaweza kuwa na sauti nyororo, lakini expression wala usemi wake haiko nyororo. Kubaliana nami ya kwamba mwanamke pia anaweza kuwa msomi, ameelimika, lakini kuelimika yake siyo hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tuwe sote wima, nasoma Biblia. Biblia yangu inasema hivi kwa Kiswahili ya Zanzibar: yapasa mtu mwema Yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio. Narudilia. Yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio na kujaza tumbo lake na upepo wa mashariki. Je, haoshi na mazungumzo yasiyo faida, au kwa maneno ambayo hawezi kufanya mema kwayo? Amen. Unaweza kuketi. Ninaanza na pointi ya kwanza, hekima. Kwa tafsiri kwanza ya hekima, hekima sio kunyamaza kimya. Hapana. Kuna watu wananyamaza kimya lakini hawana hekima. Hekima sio kutembea na utaratibu kama padri. Kuna watu ambao kwa nje wanafanana, wana utaratibu, lakini ukiwasogelea maneno yao hamuna ndani hekima. Na Wafaransa wanasema l'apparence trompeuse. Maana yake mtu anaweza onekana nje ana hekima sababu ya upole, lakini upole haijamaanisha hekima. Kutokusema sana haimaanishi mtu ana hekima. Lakini hekima ni kujua wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Narudilia tafsiri kidogo. Hekima ni kujua wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Tutatambua mwanamke ni mwenye hekima haiko wakati wa kujitetea, lakini mwanamke mwenye hekima anatambulika anapojua wakati ya kuongea. Tafsiri maneno haya vizuri kwa maswala, anasema yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio. Uvuvio ni nini? Uvuvio ni ile mambo inayoingia ndani ya mtu, inapandisha hasira, inapandisha ukali, roho inavimba, mtu anajisikia saa hizi nikisema ndio nasikia vizuri. Sasa huyu mtu anajibia, anasema, je, yapasa mtu kuongea kwa uvuvio ule wa moyo, vile roho inajaa maneno, unasikia moyo unavunjika. Inawezekana mume wako ulisikia habari zibaya juu yake, wala ulisikia wanasema waliona mume wako ndani ya nganda, wala ulisikia walimuona na mwanamke mwingine. Sasa ile wakati maneno inajaa kwa moyo ya jirani, ya mtu alikusema huku, yote inaingia kwa moyo wako. Je, inakupasa kuongea kwa ile wakati? Wakati ambapo unaona ule mume wako anafika, hasira inajaa moyo wako, je, ndio wakati wa kuongea? Kisha anaongeza neno la pili, anasema na kujaza tumbo lake na upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki ni hiyo maneno inayotoka nje ya ndoa yako. Mtu anakuambia, unajua mume wako hata kama anakufichikaka na anakamataka wanawake wa nje. Hiyo ndiyo maneno ya mashariki. Alafu ya maneno ya nje ya ndoa, je, yanaweza kuikala ndani ya nyumba yako na yakikupatia hasira, je, unaweza kuifuatilia? Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye hatembei kwa maneno ya watu, lakini anatembea kwa dhamiri zake mwenyewe. Narudilia, tutatambua kwamba na hekima wakati unyumba wake hautaongozewa na maneno ya nje, lakini unyumba wake utaongozewa, narudilia, utaongozewa na dhamiri zake mwenyewe, sababu dhamiri haitakuonesha wema wako, lakini dhamiri itakuambia na wewe unakosa hapa na yule anakosa hapa. Mbele ya kuongea, swali dhamiri yako. Moja aseme amen. Ndoa nyingi zinavunjika Goma sababu ya neno nasema nilisikia, waliniambia, walikuona fasi fulani, na ile inavunja ndoa nyingi Goma. Lakini leo pata ile hekima mama wa ile beko, wakati yote mbele ya kusema mwambie Mungu, Dhamiri zangu ziwe safi, sababu dhamiri za mtu zikiwa safi zitamwambia unapasha kuongea saizi, lakini hapa hauwezi kuongea. Fahamu kwamba iko hivyo. Nisome kitabu cha Yobu sura zake za 17 mstari wa 10. Fanya haraka.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini murudi ninyi wote na muje sasa,
Lakini mrudi nyinyi wote na muje sasa.
nami sitapata mtu mmoja mwenye hekima katikati yenu.
Yobu anasema nami sitapata mtu mmoja mwenye hekima katikati yenu. Tafsiri vizuri maneno haya. Wakati gani Yobu alikuwa anaongea? Yobu huyu wakati alikuwa anaongea ilikuwa wakati wa maisha yake yenye alikuwa anapitia magumu makubwa sana. Maisha yake ilikuwa ya machozi, ilikuwa maisha ya uchungu yenye mke wake alifika wakati ya kumwambia tukana ule Mungu ukufe. Kupata faraja ya watu bila kufuata maneno ya watu. Ukifuata maneno ya watu wakati nyumba yako inapitia matatizo, utavunja ile ndoa. Belle famille ikikushauria wakati mume wako anakukata jasho, watakwambia usikufie mwa ile nyumba, rudia huko. Na Yobu anasema wote wakuje kwangu, lakini sione ndani yao mtu wa hekima. Inamaanisha nini? Wote wanaweza nikujia wakati ya matatizo ya ndoa, wakati ya matatizo ya maisha, kweli watakuja faraja, lakini maneno yao sitaikubali kwa urahisi bila kuchunguza dhamiri zangu zinasema. Wakati ndoa yako inapitia matatizo, ukifuata mashauri ya nje utaua ile ndoa, lakini ukifuata dhamiri zako, roho yako, uamuzi wako wa kwanza, wakati uliamua mbele ya serikali, nampenda huyu mama, nampenda huyu baba, haleluya, ongeza mbele ya juu. Ukifuata ushauri wa dhamiri zako utatengeneza ndoa yako. Nilisema kwa huduma naongoza hivi jana ya kwamba ukiona mama angali na roho ya kufunga vitu, mimi naenda kwetu, makorogano kidogo naenda kwetu, maana yake yule mama hayafunguliwake kuna besoin ya deliverance. Mwili ndio yenye damu kunyumba, meye peke angali kwao Goma. Unaweza tosha mtu Masisi unamleta Goma, kutosha Masisi mkichwa ni mpaka Mungu aruhusu. Ni possible kutosha mama kwao kunyumba kumleta munyumba, kutosha kwao mkichwa ni mpaka Mungu aruhusu. Kwa hiyo mbele ya kuingia katika ndoa, na shauri binti zako leo, mbele ya kuingia katika ndoa, tafuta kwanza kuiva munyumba mkichwa yako na kuchukia kwenu kunyumba mbele uende ndoa. Mtu mmoja aseme amen. Ongeza amen ya juu. Hakuna shauri ya nje yenye inatengeneza nyumba. Shauri yote ya nje inabomolaka nyumba. Mimi narudilia mie David, hakuna shauri ya nje itakusaidia kwa nyumba yako. Shauri yote ya nje ya kuvunja nyumba. Shauri yenye itasaidia nyumba yako ni maongezi katikati yako na mume wako na dhamiri zako mwenyewe yatosha. Na Yesu anasimama ndani yatosha. Salimu jirani aliye karibu yako, mwambie usinieleze maneno ya ndoa yako, uko na haribu ndoa yako mwenyewe na kuitangaza. Mbona unamchukia hata kama naona vile kama maneno yako nje, msalimu tu mwambie usinieleze maneno ya ndoa yako. Samahani, samahani kabisa. Tikisa haya, mbona unaona kama unalia? Mwambie usinieleze maneno ya ndoa yako. Tumoja aseme amen. Ongeza maneno ya juu. Ongeza makofi kwa Yesu. 21e siècle, ndoa zote zina matatizo. Zote ziko na matatizo yake tofauti. Haleluya. Ninakueleza ukweli na ukweli utakusaidia. Kama jirani hawezi kueleza matatizo ya ndoa yake, usieleze matatizo ya ndoa yako. Haiko yako ndoa tu ndio iko na matatizo, zote duniani na wakati wanagonganaka. Kinachowasaidia hekima.
Mdomo wako, rudisha ulimi mara 10 mara 70 mbele utoshe maneno kwa kinywa yako. Kimoja aseme amen. Tunaweza kupartager kila kitu, mais hapana maneno ya ndoa.
Pointi ya pili, maniere, namna ya mwanamke, namna ya mwanamke.
Inaweza fanya aone Yesu siku moja, na inaweza fanya afanye mume wake aone Yesu siku moja. Muulize jirani yako, unajikamataka namna gani? Angalia hivi macho bien, mwambie unajikamataka. Unaanza kuona sasa. Angalia hivi, mwambie pastor anasema haiko mie, unajikamataka
Namna gani?
Ongeza makofi kwa Yesu.
Proverbe 9:8,
Lakini mimi leo ninanizalishia kitabu shule cha kusoma 14.
Maniere, namna ya mwanamke, vile mwanamke anaweza shikamata
wakati ndoa yake inapitia matatizo.
Wewe mama, kwa nini wewe? Namna gani mwanamke anaweza shikamata wakati ule alikuwa anakuambia siwezi lala
bila kusikia sauti yako, anaweza kuambia sioni nguo yake nini.
Namna gani unaweza shikamata wakati ule mwenye alikuwa anakuambia sikunywe pombe, sasa anaanza kuletea gazie na chupa za kasisi ile ya kwetu ndio nini tena
Karkasoki hapana, inaisha kwa kuko yenye na tushageuza kama nini
msururu, mafana msururu, fanya hivi
Tushageuza shia ni shirombo yako iko afeme, iko afeme, manake imegeuka. Sitasema nijua manake na pourcentage ya pombe iko tu.
Walikuwa nakuambia siwezi onja, siwezi enda nje yako, wewe ndio ni hoteli yangu. Kesho Namna gani
Anaenda nje. unaweza shikamata kwa mama? Haleluya. Ongeza amen.
Wakati ndoa yenye ulikuwa unatarajia kupata ndani faraja,
ile ndoa inageuka mwiba kuliko ikuwe ndoa inageuka ndoano.
Wakati ule mwanamke, ule mwanaume walikuwa wanakuambia bwana wote
wetu, unaweka mambo akiana wa kwanza kutumia,
kisha anakuletea mwingine, mania yako inaweza kuwa ya ile tatizo. Na Saint-Esprit alinipeleka mbali kwa maandiko. Hebu nisomee kitabu cha Proverbs, Methali sura 9 mstari wake wa 8.
Biblia inasema nini kwa hili tatizo?
Namna gani mwanamke anaweza kujikamata alikuwa anamtangazia na kumwahidi mambo mema, ule mume anaanza kumwambia wameshazaa watoto 20, ya kwamba sikutaki tena hivyo kudivorce.
Kwanza kuanzia na kusema tunaenda na wewe pole pole, twende. Sura 9 mstari wa 7, shuka pole pole mpaka 9.
Methali sura 9 mstari wa 7.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye anayekemea mwenye kudharau,
Yeye anayekemea mwenye kudharau.
Mwenye kudharau ndio ule mtu mwenye amekuona, amekushinda, akamua, kisha anafanya
anakutema.
Kisha anasema hivi Biblia,
yeye
anayefanya nini baba?
Yeye anayekemea mwenye kudharau
Anayekemea mwenye kudharau
anajipatia haya.
Anajipatia haya.
Niulizie mama yuko karibu yako, umesikia?
Ukikemea mwenye iko na dharau, unajipatia haya mwenyewe. Mwanaume mwenye amekudharau, ukianza exchange kujibiana naye, toka kule wewe.
Uko mwanamke kakala mwambia kiwelewele
Aibu mwenyewe. Wanasema polepole sembesimba. Ongeza makofi kwa Yesu. Unapojibiana na mwanamke wala mwanaume mwenye iko na kuona hauna akili, uko kiwerewere, uko pumbafu, anakutukana mbele ya watu, na wewe unaanza mwambia na wewe uko pumbafu. Biblia inasema unajizaraulisha mbele ya Mungu. Kwa nini Biblia inasema vile? Sababu Biblia ingali inajua thamani yako, hata kama mume wako hajui tena thamani yako. Narudilia kusudi nielewe. Mungu aliyekupatia ile ndoa anajua thamani yako, hata kama mume wako amechukua Penina, lakini Yesu anajua thamani yako wewe Hana. Haujanielewa, haujanielewa. Hata mume wako amechukua mwanamke wa pili, amechukua mwanamke wa tatu, Yesu aliyekupatia ile nyumba anajua thamani yako kuliko ule mwanaume. Sina baba moja amesema ndio. Sema kwa sauti ndio nisikie. Yesu amekuita liua, wewe ni liua. Angalia baba aliye karibu yako, mwambie wewe ni liua tena. Ukuwa umezaa watoto tatu, umezaa watoto nne, Yesu akusema ni uwe excluded date fulani hapa. Ungali liua, hata uzae watoto 20, uko liua. Kwa hiyo mwanaume akikutupa, usipoteze thamani yako. Yesu amekamata mtu wa thamani. Sababu kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza nasema, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Wakati mwanaume anaenda nje ya ndoa wala mwanamke, maana yake arekonete tena Mungu. Juu Biblia inasema na ndoa iheshimike. Kama tena aheshimie ndoa, maana yake aheshimie Mungu, na kila anayesema Mungu haiko, yeye ni mpumbavu. Ukijibiana na mpumbavu, unageuka mpumbavu. Bo, mlevi na wachimba Mungu anakuwa na mwili yake mrefu kama pesa maseke witi, kisha kuya hapa kisha lakini wachimba huwa anaenda kwa mrefu, alijua Mungu atakuleta pumbavu. Karibisha ule mwanaume, fanya kazi zako kama mama, nawisha ye mai ya baridi wala ya moto, pombe ishi. Tia kukitanda masea ya kunyoroshe yanaenda tafuta nje ipate kwako. Patia chai, mtilie chakula, katakata mafruit ya mzuri mpatie. Asubuhi mtayarishie chai. Zamiri za mtu ni polisi, na kwa matendo yetu tutahubiri walio wapumbavu ili warudilie Yesu waliopoteza. Sina baba moja angesema amena. Ongeza amena mama. Usijibiane na mwanaume wakati amebadilika. Fanya matendo mema, sababu Biblia inakuita msaidizi. Kama Mungu amekuita msaidizi, ni sababu anajua udhaifu ya wanaume. Ona makofi yako haitoshi, ongeza makofi kwa Yesu. Hapana, anza tena, fanya matendo. Asema niliingia fermese nyumba. Baba ile fermese akarudia kudushi. Asubuhi nikamuita pumbavu, akanitayarishia chai, kiatu baba, akanivalisha kiatu, akaniambia shiyo ndio kazi. Kwenye atashinda matendo yako, maniere yako itakuombea.
Yeye anayekemea mwenye kudharau anajipatia haya, naye anayeonya mtu mwovu
Ndio. Anayeonya mtu mwovu
anajipatia kipako.
anajipatia nini papa?
Kipako, kipako ndio yenye maandiko na
Kipako. Ile Kiswahili yako kama ni ya
tafsiri nyingine pale nasema.
jipiga mwenyewe. Haleluya. Uko naanza ona mwanaume mwenye angali naonja na bati, uko najipiga makofi, unajiumiza roho, unajiletea AVC, kesho utakuzalia diabetes, atakuzika na anaendelea na avanti. Halo. Unajipatia susi mpaka unataka kufa. Yesu bwanangu, Mungu wewe ule shetani nimekula kumie. Nani anakuambia kuona amekuja mbele yako? Usimuone mtu ambaye yuko ndani ya upumbavu, sababu ukimuonya unajipiga mwenyewe, unajipatia tension. Yesu, tension, pressure, utakufa. Mwimbaji mmoja Tanzania anasema jipe raha mwenyewe. Mama halo, nataka mama mmoja asimame aseme nitajipa raha. Ongeza amana ya juu. Wewe fanya devoir zako za nyumba. Siècle fille wa keza uko napenda papa wa sekandeza, utajiua. Kwa hiyo kwa kujipatia amani, fanya mapasho yako ya ndoa. Haleluya. Ongeza amina ya juu. Baba wenyewe batayarishe conference. Bapapa bakwe pale nao tuwaambie. Mmoja aseme amina. Ongeza amina ya juu. Jipe raha, jipe raha. Yesu kiko wapi sasa hivi baba? Ya iko kule kubalo barsene yaza sio wow, iko na jipa raha. Na wewe Mungu atafika sana. Nishatesekea muhimu nyumba. Mpaka Mungu anakucheka, Mungu anakucheka. Iko kumachupa kule, uko napiga ekoti 4, ekoti 5, iko mudase. Yesu, toto wangu, uko wapi unasikiaka wala usikiake? Mungu anasema pumbavu. Salimu watu watatu wapatie high five, waambie jipatie raha mwenyewe. Akitoka mpombe yake mwa ile kuzunguruka yake, tayarishia yeye chakula, ndio devoir zako. Repase manguo yake, mtayarishie meza akule. Kule ndani ya bustani ya Edeni, fanya kazi zako kama kawaida. Asubuhi lamuka, tayarisha watoto waende shuleni, tayarishia mume wako chai. Akitaka arudilie tabia zake, lakini jipe raha. Ile makofi yako hainisaidie, niendelee kidogo. Ongeza makofi kwa Yesu. Siko nabadilisha maisha ya wanaume. Mwanamke ulipenda, unaweza muona sasa Yesu wewe sasa msura. Naombea kwa yeye alifanyia mariage moja kwa siku zilizopita. Après une semaine, garçon anakuja niambia, papa, niko naona sasa vile ishabiki ishabadilika. Nilimtoshia usiku. Nikaona sura yake alisema na kabambi. Machafu ishakuwa sio hai papa.
Leo mwanamke wa 30, 25, 35 unasikia tension ametosha. Magonjwa mengine yanafuatana na kutopata mafundisho. Na Biblia inasema taifa langu linapotea kwa kukosa. Tuligeuka mwili moja lakini hapana roho moja. Nasema tena, tuligeuka mwili moja lakini hapana roho. Ambia jirani yako tutakuwa mwili moja lakini hapana roho. Kila mtu kuna roho yake. Wachungaji, niongee vibaya? Asante sana. Kila mtu kuna roho yake na hakuna kuna roho ya plastiki. Shie wote roho zina. Naomba kutunza roho. Gardez votre cœur. Mimi ndio nimesema wala ni Biblia. Tena Mungu ndiye anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Shuka chini papa. Fanya haraka.
Mstari wa 9.
Ndio.
Wa 8.
Una.
Usionye mwenye kudharau asikuchukie.
Ndio. Ukiona mwenye kudharau, ndio unaumba chuki sasa. Chuki inapanda. Kianza wale mwanaume mwenye yeye ashaelewa ke wewe uzaa ndio ya ndani. Uko ndio ya kunyumba. Kisha unaanza kumwambia, vraiment ushanikamata hivi vraiment. Atakuchukia. Kuna mtu anataka amalize 21e siècle bien, 2021 vizuri, fanya mkono hivi. Usione mtu mwenyewe amekudharau, atakuchukia. Kama unaona mwanaume anaanza kuita shetani bulozi, ni juu unamuonyaka ni bulozi. Una haki. Pepo ya maisha yako. Kaniwani ni pepo, pepo shetani. Kisha unamwitia baraza, baraza mke muone, atakuchukia. Iko nakuita kipumbavu kiwelewele, natoka kabila mwanamke gani huyu? Kitu gani hiki? Kisha unamwitia baraza, bandugu nyumba yangu nanishinda, ndio unisaidie, atakuita pumbavu na atakuchukia. Haiko nyie Mungu
Hekima.
Kwa tafsiri nyingine mimi nitasema hivi, kwa tafsiri nyingine nitasema hivi, na Roho Mtakatifu anisaidie. Kwa tafsiri nyingine nitasema ya kwamba mama, wakati mwanaume anakuchukia, kaa. Sasa wakati ya mabaka, hata ukionya, hata ukielezea voisin, hata badilika, atakuchukia. Na mambo yote yanapita, lakini neno la Bwana linadumu. Ngoja aseme amen. Na mama iko nainuka hapa, fanya mkono. Chunga ule mwanamume, matendo yako ihubiri. Ndio maana nimesema mama hawezi kupoteza matendo mema. Mume hata abadilike, lazima mama abakie na ile matendo yake ya kwanza. Ulikuwa unamuita chéri, sana badiliko sana muita abashukuru. Tena kumuita bebe, sweet, honey. Pumbavu. Sawa sheria kuna problem ni sarau tu, hakuna shida nayo. Matendo yako itakapomhubiri itakupa hekima. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finit par apparaître. Hata usiku ufanye miaka, asubuhi nafika tu. Endelea kutenda. Mama huko achana na ile viburi. Ile viburi ni shetani tu anakufunza kitu kenye wewe hujui. Shetani anakugeuza mpumbavu na esclave wake. Onesha utu wema. Hakuna.
Kuna kitu kinasumbua mwanadamu kama kurudishia mabaya mtu aliyekutendea mema. Siku utajiretrouver, unaweza kusikia haya ya kumuona kesho. Mtu anakutendea mema, anakupigia chakula, anakufulia mavazi, tendo ya ndoa anakupa, wewe unampa makumi, hakujibie, hakutukane, hakubebe mubaraza. Kesho tena anakupigia, anakufulia manguo, kesho yake unampiga. Siku ile matendo itakuhubiri unabadilika,
Utakuwa nasikia hata haya kumuona kesho.
Siri moja ya kuchunga ndoa
Ni kukaa wakati mazingira ya ndoa inapita ndani mazuri.
kimya
Mama moja asema shuka pale chini.
Atafanya nini?
Atakupenda.
Oh, uko na discussion na bwanako. Ulisikia habari? Bwanako anafika kunyumba 19h. Uliomwite umwambie karibu sherehe, mwambie umetoka kule sasa. Umetoka kule shetani, unawaza siyajua. Unawaza siyajua. Endelea. Unawaza shia mama. Wala unawaza wewe peke ndio uko na mamlaka. Endelea. Atakupa mangumi.
Lakini ukikaa kimya,
Sasa unarudia. Oh bebe. Nishakutayarishia nawe. Parce que mwanamke kitu ya kwanza uvumilivu. Uvumilivu. Chérie, vraiment narudia nini? Narudia bebe. Chérie, chakula. Asubuhi mbele ya toke muongeleshe. Oh bebe wangu. Mimi na watu tumelala usiku ya mzuri leo. Mimi kwa watu wanapenda karibisha ndoa za watu bebe. Tuma nakuletea hapa message ya ovyo ovyo, wewe hauwezi fanya. Nilimtukana nikamwambia wewe hauwezi fanya nini? Wewe upendi shetani, wewe shetani mwenzako. Watu wasikuwa wanazoeana. Nilimtukana chérie. Chérie naye hiyo kazi. Kama nilipata shetani, lakini wewe bibi yako. Kumbe bibi yako anatukania hivi. Halo. Mimi najua utakuwa na maswali mengi utaniuliza, nitakujibu. Andika tu maswali yako fasi moja.
Shuka pale chini, fanya haraka nimalize,
Nimekula muda mrefu.
Fundisha zidi kuwa na hekima.
Ndio.
Fundisha mwenye haki.
Fundisha mwenye haki.
Haki.
Na nini?
Elimu.
Na elimu. Amen. Pointi ya tatu sitakomate pale bref, expression.
Tunaenda Ambia jirani yako expression, usemi. Nilitunga nyimbo moja unapita miezi, unapita miaka. Nasema ulimi kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Ulimi naua. Angalisho na ulimi wako usije kupeleka jehanamu. Angalisho. Nini? Yenyewe yaweza bomoa na tena yaweza unganisha ulimi wako. Aka kadogo kumwili tena akaonekanake ovyo ovyo, lakini kanaweza bomola na kanaweza jenga. Mwanaume akuwe fidèle wala akuwe infidèle. Na ni tafsiri vizuri.
Infidelité ya wanaume wengi
Inatokana na masemi ya wanawake wao. Anaweza kataa kunikubalia kusema dunia kumaliza.
Wakati haujue kuchunguza masemi yako,
Basi
mapenzi ya mwanaume ikikupatia.
Wazimu ya kumkamata mwenzako. Basi bwana yako alikuonyesha love, mapenzi, kisha ile mapenzi inakupa kiburi. Kesho ile mapenzi inakugeukia machozi.
Na nga ata misolo ezomonana te na Congo, nazelaki na assiste na lapidation, nzoka acquittement. Oh, surpris, Jésus me surpris, agréablement surpris, Jésus